Haleluya, mtu wa Mungu, ninakusalimu tena katika jina la Yesu Kristo. Somo letu lina kichwa kinachosema safari ya wana wa Israeli kutoka Misri kwenda Kanana. Bwana Yesu asifiwe sana. Naam, kulikuwepo wakati wana wa Israeli waliweza kuwatumikia wa Misri kwa muda mrefu, na tukumbuke kwamba wana wa Israeli ni taifa teule la Mungu, lakini waliweza kuwatumikia wa Misri kwa muda mrefu sana. Basi wakati huo wanaishi maisha hayo ya mateso, maisha hayo ya tabu, maisha ya kuhangaika, maisha ya kusumbuliwa. Mungu akaona mateso yale, ikatakiwa atafute njia na namna gani ya kuweza hata kuwaokoa. Basi niende mara moja nianze kusoma kitabu cha Kutoka sura yake ya 3, Kutoka 3:10, 7 hadi 10. Kutoka 3:7-10. Ninasoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Biblia inasema ya kwamba Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao. Kwa sasa, kwa sababu ya wasimamizi wao, maana najua maumivu yao, nami nimeshuka ili niwaokoe na mkono wa Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana nchi ijayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi. Basi tazama, kilio cha wana wa Israeli kimefikilia, tena nimeyaona hayo mateso ambayo Wamisri wanawatesa. Hata basi hata sasa nitakutuma kwa Farao ili upate kuwatoa watu wangu hao wana wa Israeli katika Misri. Bwana Yesu asifiwe sana. Naam. Ikiwa ni wakati wana wa Israeli walivyoendelea kuteseka huko Misri, Mungu akamwonekania Musa ndani ya kichaka. Baada ya yeye kumwambia Musa avue viatu, basi akampa sasa agizo. Mungu akamwambia Musa ya kwamba nimeyaona mateso ya wana wa Israeli huko Misri waliko, na pia sio tu kuyaona mateso yao, hata hivyo nimekisikia kilio chao na nimeyaona maumivu yao, na sasa nimeshuka ili niende nikawaokoe. Ninakutuma uende kwa Farao, uende ukawaokoe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ina maana ya kwamba wakati wana wa Israeli walipokuwa Misri, ndiyo walikuwa wanapitia wakati mgumu, ndiyo walikuwa wanapitia mateso, lakini hawakuacha kumwomba Mungu. Ndiyo maana Mungu aliweza kukisikia kilio chao kwa sababu walikuwa wanamlilia Mungu. Ina maana kwamba wangekuwa wanalaumu, Mungu asingeweza kusikia kilio chao. Wangekuwa hawaombi kabisa ama walii, Mungu asingelisikia kilio chao. Lakini kwa sababu walikuwa ni watu wenye kuomba na kulia mbele za Mungu, Mungu akakisikiliza kilio chao. Basi ina maana kusema ya kwamba wakati wowote tunapokuwepo kwenye changamoto, ni lazima tulie ili Mungu aweze kushuka na kutusaidia. Wana wa Israeli walipokuwa kwenye mateso, Mungu akajiteulia Musa ili aende akawasaidie. Lakini Misri ni wapi? Misri ilikuwa ni nchi ambayo ilikuwa inatenda yaliyo maasi na iliyo machukizo mbele za Mungu. Ndiyo maana Mungu akaona mateso ya wana wa Israeli, akataka aende akawaokoe ndani ya ule uovu waliokuwa ndani yake.
Ni sawasawa na sisi kwa mujibu wa Yohane 3:16-17, kwa maana jinsi Mungu alivyopenda ulimwengu hata akamtoa mwana pekee, ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Ulimwengu wote ninajua ya kwamba kuna kitu kinachoitwa mateso ambayo inatusumbua, lakini walio wengi wanashindwa kujua nani aliyetumwa ili aweze kuzichukua shida zetu, nani aliyetumwa ili aweze kutusaidia, nani aliyetumwa ili aweze kutuokoa. Kama Yesu alikuja hapa duniani ni ili aweze kuzichukua shida zetu, ili aweze kuyachukua mateso yetu, ili aweze kutuondoa katika utumwa wa magonjwa, katika utumwa wa matatizo na tabu ambao tuko nao. Ndio maana hata Mungu pia akamwambia Musa, nenda kwa Farao mwambie awaachie watu wangu. Bwana asifiwe sana. Basi wakati bado tuko katika dhambi, tunafananishwa bado tuko Misri. Wakati bado tunayaishi maisha ambayo hayampendezi Mungu, ni sawasawa bado tuko Misri. Inatakiwa neno la Mungu lije liweze kutuokoa. Bwana asifiwe sana. Inatakiwa neno la Mungu litujie ili liweze kutuokoa. Mungu ilimbidi amtume Musa ili kuweza kuwaokoa ama kuwatoa wana wa Israeli katika nchi ya Misri. Na sisi ili kuweza kuokolewa katika dhambi na katika mateso, ilimbidi Yesu aje ili aje ateswe kwa sababu yetu. Basi agizo la Mungu limetimia kwa wana wa Israeli. Musa ameenda, kwa kweli Mungu amesaidia. Farao amewaruhusu wana wa Israeli waondoke. Ninataka niseme ya kwamba kuokolewa sio mwisho wa wokovu, ama sio mwisho wa safari, bali mwanzo wa safari. Maana unapookolewa bado wanakutoa katika giza ili wakuweke katika nuru. Sasa unapowekwa katika nuru ndio mwanzo sasa wa safari ili kuweza kufikia utimilifu wa ile nuru. Sasa wana wa Israeli baada ya kuruhusiwa, Mungu akawaruhusu, Farao akawaruhusu akawaambia ondokeni, ondokeni. Kilichotokea ni nini? Kitabu cha Kutoka 14 mstari wa 9 hadi 12. Kutoka 14 9 hadi 12. Biblia inasema, Wamisri wakawafuata nyuma yao, farasi zao, farasi zote na magari yote ya Farao na askari zake wenye kupanda farasi na jeshi lake, nao wakapata hali wamepanga pale karibu na bahari, karibu na Pi-Hahirothi, kukabili Baal-Seroni. Hata Farao alipowakaribia wana wa Israeli wakainua macho yao, na tazama, Wamisri wanakuja nyuma yao, wakaogopa sana. Wakaogopa sana. Hata Farao alipowakaribia wana wa Israeli wakainua macho yao, na tazama, Wamisri wanakuja nyuma yao, wakaogopa sana wana wa Israeli. Wakamlilia Bwana, wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapana na makaburi katika Misri? Katika Misri umetutoa huko ili tufe jangwani? Mbona umetutenda haya kututoa katika nchi ya Misri? Bwana Yesu asifiwe sana. Basi mtu wa Mungu, ikawa ni wakati Farao alivyowaruhusu wana wa Israeli kutoka, wakatoka. Kilichotokea nyuma, wana wa Israeli wakaendelea na safari, lakini nyuma yao Farao akaandaa majeshi, wakawafuata nyuma ili waende wakawaangamize. Naam, wana wa Israeli walivyoangalia nyuma tu, wakaona jeshi la Farao linawafuata, wakapata hofu ndani yao, wakamnungunikia Musa na Mungu, wakasema, Je, umetutoa katika nchi ya Misri ili tuweze kuja kufia hapa? Je, huko Misri hakuna makaburi? Bwana Yesu atuhurumie sana. Basi haya mambo yanatufundisha nini sisi? Baada ya huyu Musa kuwatoa wana wa Israeli Misri, kuwatoa katika maasi na katika dhambi, lakini wamefika jangwani, katika kuanza kwao safari wameanza kukutana na majanga na vikwazo. Basi ina maana ya kwamba Farao kama aliweza kuwaruhusu, ilikuwa tu ni kwa sababu ya ile fujo ya Musa aliyokuwa anampelekea kila wakati, lakini nia yao ilikuwa ni kuzidi kuwatesa na hata mwisho wa siku kuwaangamiza. Na ndio maana baada ya wao kuondoka, Farao akajikuta akasema kwa nini? Lakini kumbuka, kilichomfanya Farao awaachie wana wa Israeli ilikuwa ni mateso aliyokutana nayo baada ya kuwashikilia wana wa Israeli. Bwana Yesu atusaidie sana. Basi baada ya mateso hayo kuwa mengi, akaamua kuwaachia, lakini hakuachia kwa nia njema. Ninataka nieleze ya kwamba haijawa na maana ya kwamba umeokolewa ndiyo matatizo yameacha kukukuta. Haijawa na maana ya kwamba umeokolewa ndiyo shetani ataacha kukufikirisha dhambi ulizokuwa unazifikiria zamani. Ni lazima utazifikiria, lakini ni lazima uzishinde. Watu wengi sana wanafikiria kwamba umeokoka ndio matatizo yameisha. Hapana. Wana wa Israeli walipitia changamoto nyingi. Wana wa Israeli walipitia mateso mengi. Wana wa Israeli wamepitia mambo mengi ambayo kwa namna moja ama nyingine wangeweza kabisa kumkufuru hata Mungu. Lakini Mungu alikuwa na lengo na nia nao. Ikafika mahali wakamnungunikia hata Musa, wakamwambia, huu umetutoa huko ili tuweze kuja kufa hapa. Kuna watu wengine baada ya kuokolewa, baada ya kuondolewa katika dhambi, wameingia ndani ya wokovu, wameanza safari kuendea uzima wa milele, lakini wamefika ndani kwa sababu ya mateso na tabu walizokutana nazo ama wanazokutana nazo. Wengine hata wanafiwa, wengine hata wanapotelewa na vitu. Wanafika mahali wanasema, huu hivi ndio wokovu kweli? Ndio maana ya wokovu huu tu matatizo yote haya? Mtu wa Mungu, wakati unapopitia matatizo ndani ya wokovu, ufikirie safari ya wana wa Israeli kutoka Misri kwenda Kanaani. Walipitia mengi, walipitia njaa, kiu, vitu vingi sana. Pia walipita bahari, walipita katika njia ya jangwa. Jangwani ni mahali ambapo hakuna maji, hakuna chakula, kuna mateso ya kila namna, pia jua kali. Lakini wale ambao walivumilia waliweza kutoboa wakafika Kanaani. Ninataka nimaanishe kwamba njia yoyote ile ya Ukristo ni lazima ukutane na changamoto, ni lazima ukutane na mateso, ni lazima ukutane na vikwazo, ni lazima dhambi ulizokuwa unazitenda zamani zikufuatie nyuma, ziweze kukukumbusha. Sasa shida kinachotokea walio wengi baada ya kuokolewa, tuko na tabia ya kuangalia angalia nyuma. Kilichowafanya wana wa Israeli waone hofu ni kwa sababu waliangalia nyuma. Walivyoangalia nyuma tu wakawaona majeshi wa Farao, wakaanza kupata hofu. Kama gesi walio wengi leo wanavookoka, wakiangalia nyuma wanaona dhambi walizokuwa wanazitenda, wanapata hofu, labda tena pengine ninaweza tena nikaanguka kwenye hii dhambi. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo nataka nikwambie, ukisoma katika Kutoka, ngoja nikasome tu mara moja. Kutoka huyu huyu 16. Kutoka 16 mstari wake ni wa 2 hadi 3. Biblia inasema ya kwamba mkutano mzima wa wana wa Israeli ukamnungunikia Musa na Haruni huko baharini. Wana wa Israeli wakamwambia, laiti tungalikufa kwa mkono wa Bwana katika nchi ya Misri, hata tulipoketi karibu na zile sufuria za nyama, tulipokula vyakula hata kushiba, kwa kuwa kwani mmetutoa huko na kututia katika bahari hii, ili kutuua kwa njaa kusanyiko hili lote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Wana wa Israeli baada ya kutembea muda mrefu, baada ya wale wa Misri waliowafuata nyuma kuangamia ndani ya bahari kwa mkono wa Mungu, wakafika mahali wana wa Israeli wakaendelea na safari. Kilichoanza sasa tu kutokea huko, sio tena majeshi, njaa ikaanza kuwachapa. Wakafika mahali wakaanza kukumbuka chakula. Wakati sisi tulipokuwa Misri, kulikuwa na masufuria yapata hapa ya nyama, tulikuwa tunakula kila siku. Hata kama kulikuwa na mateso, lakini tulikuwa tunakula. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ninyi mmetuleta hapa, wewe na huyu Haruni, ili tuweze kufa na njaa kundi lote hili. Watu wengi sana wanafika mahali wanaanza kunungunika. Maisha gani ya kufunga funga kila wakati? Maisha gani ya kuombaomba kila wakati? Maisha gani ya kuepuka na epuka? Licha kwamba kule tulikuwa na dhambi, lakini tulikuwa zetu tunakula. Lakini huko hatuna dhambi, lakini tunakuwa kama vile watumwa. Ndio unakuta watu wengine wanakwambia Mungu sio mtumwa hadi akuweke na njaa. Wana wa Israeli nao pia walinungunika hivyo hivyo. Tukifika kwa swala nzima la kifungo, Wakristo wengi wanakuwa wanakwepa, wanakuambia Mungu sio mtumwa, ami Mungu sio mfungwa hadi akuweke na njaa kuanza asubuhi hadi jioni. Kwa Mungu kuna starehe. Wana wa Israeli pia walikufuru hivyo hivyo, wakalia, wakamwambia Musa ya kwamba wewe umetutoa Misri ili tuweze kufa na njaa hapa. Kwa nataka nikueleze, wakati unapokuwa katika maisha ya kweli ya Ukristo, lazima ukutane na changamoto ambazo zitakazo kusababisha wewe wakati mwingine uweze ukumbuke maisha uliyoweza kuyaishi, ukazikumbuke starehe ambazo ulizoziishi. Lakini zaidi ya yote ni lazima uweze kupambana. Naam, Yesu akasema katika kitabu cha Luka, katika kitabu kile cha Luka, Luka ni 18 mstari wa 22. Luka 18:22. Yesu akasikia hayo akamwambia, umepungukiwa na neno moja. Viuze ulivyo navyo vyote ukawagawie maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo unifuate. Lakini aliposikia hayo akahuzunika sana, maana alikuwa na mali nyingi. Moja kati ya mambo ambayo yanayosumbua watu wengi ni kuacha maisha yetu ya kale. Hapa kulikuwepo na mtu ambaye alikuwa ni tajiri. Akamwambia Yesu, mimi nimezishika sheria zote, mimi nimemaliza mambo yote, lakini ninataka sasa nikufuate. Yesu alivyomtizama akamwambia, bado una mali nyingi, kwa hiyo nenda ukaviuze vitu vyako vyote ukawape maskini, alafu uje mimi unifuate. Alipovitizama vyote akasema, mimi niuze mambo yote? Hapana. Kuna watu ambao wamekataa kumfuata Yesu kwa sababu ya mali walizonazo. Kuna watu wamekataa kumfuata Yesu kwa sababu ya utajiri walionao. Sijasema utajiri wa namna na hali ya mwili, sijasema pesa, majumba, hapana. Utajiri ni kujisikia kwamba unaweza ukafanya kila kitendo hapa duniani. Utajiri ni hali ya kuona kila kitu kimekupendeza wewe. Ulevi uko pale, usharati uko pale, kutukana uko pale, kiburi uko pale, kuvaa nusuti uko pale, kupaka makeup uko pale, miwigi uko pale. Hiyo yote ni mali inayokufanya wewe uwe tajiri. Yesu anakuambia waachie maskini, waachie wa ulimwengu wavae vitu vyao, waachie uendelee na mambo yao, wewe pambana na Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa aliposikia hayo akanungunika, du, niache kulewa mimi? Haiwezekani. Niache kuvaa vya kuvaa mimi? Haiwezekani. Akanungunika, akaamua kumwacha Yesu. Na ndivyo walivyofanya walio wengi, wakahuzunika kwa sababu ya njia waliopelekwa, kwamba ilikuwa ni njia ngumu. Ni kweli Ukristo haujawahi kumaanisha kuwa lele mama ama kuwa njia ambayo ipo lele mama, hapana. Lakini imeandikwa, atakayevumilia atauona ufalme wa Mungu ama atauona uzima wa milele. Wana wa Israeli walikuwepo wengi ambao walicheza na Mungu wakafa jangwani. Walio wengi walikufa. Ndio maana manabii wakawaambia Yesu akawa anawaambia watu ya kwamba walio wengi Waliweka utani, walikula chakula, ndio walikula mana, lakini wakafa jangwani kwa sababu ya dhambi. Wengi pia wakafa jangwani kwa sababu ya kutokuitii sauti ya Mungu. Lakini wale waliovumilia waliingia Kanana. Ninataka nikwambie, utakayevumilia utaweza kuitoboa mbingu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kitabu cha Hesabu. Kitabu cha Hesabu. Tasoma Hesabu sura yake ni ya 13, mstari wake wa 27. Biblia inasema, wakamwambia wakasema, tulifika nchi ile uliyotutuma, na hakika wakamwambia wakasema, tumefika nchi ile uliyotutuma, na hakika yake ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali, na haya ndiyo matunda yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa walikuwa wana wa Israeli ambao tayari walipambana na vita jangwani, wakapambana kuweza kumpendeza Mungu. Biblia inasema walivyofika, Aroni aliweza kuwatuma watu, wakaenda wakatangulia kule, wakaenda wakasema, ndiyo tumefika, hakika yake ni nchi yenye kujaa maziwa na asali. Ni nchi yenye kujaa maziwa na asali kama jinsi Mungu alivyosema, na haya ndiyo matunda yake. Kwa hiyo walivyoingia kule, walienda kuishi maisha ya starehe, waliishi maisha ya raha kwa sababu waliweza kulitii neno la Mungu. Ninataka niongee na Mkristo fulani ambaye utakayevumilia kulitii neno la Mungu wakati unaposikiliza Injili, wakati Musa anakwambia, wakati walimu wanakwambia, utakayeweza kuvumilia na kuishi kama gisi neno la Mungu linavyokutaka uishi, utaweza kuurithi uzima wa milele. Bwana Yesu tusaidie sana. Kwa hiyo vumilia licha matatizo utakayokutana nayo. Nimekwambia kuokoka sio kwamba eti ndo matatizo yanaisha, bali ni mwanzo. Kwa hiyo unapookoka ujue ndo umeanza kabisa. Vita utakayokutana nayo, mapambano utakayokutana nayo, vikwazo utakavyokutana navyo, ni malengo ya shetani yaweze kukuondoa kwenye mstari wa Mungu. Wakati mwingine utahisi ya kwamba ni mawazo ya kukusaidia, kumbe ni ya kukuondoa katika hekima ya Mungu. Ilifika mahali wana wa Israeli wakafikiria baada ya Musa kukawa, wakasema Aroni awatengenezee ndama, awatengenezee miungu. Ni mawazo yenye kuvaa suti, lakini yanawaondoa kwenye uwepo wa Mungu. Kwa hiyo fikiria maneno yote, uwe mtu mwenye kuzitafakari njia za Mungu. Je, imeweza kumpendeza Mungu ama yameenda kinyume na Mungu? Wakati utakavyomaliza safari ya kutoka katika dhambi kuingia katika maisha ya wokovu, na kutoka katika maisha ya wokovu hadi kuingia kwenye maisha ya uzima wa milele, Mungu akushike mkono. Tunajua ni safari ndefu, ni safari ngumu. Sio safari kama wengine wachanganya changanya wanavyoshikilia kwamba ni safari ya vichekesho. Wana wa Israeli walilia, wakatoa machozi, wakatoa jasho ili kuingia katika nchi ya Kanana. Kuona wewe jitahidi. Kanana yako ni mbinguni. Kanana yako itakuja wakati utakapoacha kutenda maisha ya dhambi na kuweza kuishi maisha yatakayoweza kumpendeza Mungu. Mimi nisio mwongeaji sana. Mungu akusaidie sana uweze kuulinda wokovu wako, uyalinde matendo yako. Maana wao kwa kuingia Kanana walilinda matendo yao, walilinda ulimi wao, walilinda akili zao, walilinda miili yao dhidi ya dhambi. Na wewe kwa kuweza kuingia katika uzima wa milele, lazima ulinde akili yako, ulinde mwili wako, linda moyo wako, linda matendo yako, linda masemi yako, ili uweze kumpendeza Mungu, na baadaye ni uzima wa milele. Ninajua ya kwamba imeandikwa, mtachukiwa na watu wote kwa ajili ya njia hii. Ndiyo, yeyote anayesimama katika ukweli wa Mungu ni lazima achukiwe na watu, lakini atakayevumilia atauona wokovu wa Mungu. Sauti ya mtu aliaye toka nyikani, Tengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Mungu akusaidie sana. Amen.